Anasema hivi: kaka, nina miaka 30, nina mtoto mmoja. Kwa kweli maisha yamenifundisha mengi. Niliingia kwenye mahusiano na mwanaume asiye na akili wala direction. Sasa hivi natamani nipate mtu wa kweli, mwanaume wa maana, mwenye heshima, mkweli, mwenye malengo na anayetaka maisha ya kudumu. Sihitaji mchezo tena. Nahitaji mtu wa kunifanya nipende tena maisha na tujenge maisha ya kweli pamoja. Kama unaweza kunisaidia au unamjua mtu wa aina hiyo, nitashukuru sana. Nipo serious kabisa.
Ukitaka upendwe, jipende. Ukitaka mtu msafi, kuwa msafi. Ukitaka kuwa na mtu mwenye malengo, jiwekee malengo yako. Unajua eh?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ajipende yeye mwenyewe kwanza, atapata mtu anayempenda.
Okay.
Yeah. Alafu amesema
Kwa hiyo nahitaji mtu wa kunifanya nipende tena maisha na tujenge maisha ya kweli pamoja.
okay, anataka mtu mkweli. Ah, huyo
Sasa huyu anawataka watu sita kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Sasa huyo awe mkweli na yeye ajipende. No, inatokea. Alafu na watu wapo. Hebu soma tu hizo content. Mkweli, awe mkweli moja.
Aha. Sasa hivi natamani mtu wa kweli, natamani mtu wa kweli, mwanaume wa maana, mwenye heshima, mkweli, mwenye malengo na anayetaka maisha ya kudumu.
Ehe, wa kweli. Ehe. Wa maana, heshima, mkweli, mwenye malengo.
Sihitaji mchezo tena.
Mbona inatokea jamani? Inatokea vyote hivyo vitaja ndani ya mtu mmoja.
Akose malaika.
Inatokea. Wewe mwambie tu hivi vyote hivi jifanyie wewe kwanza afu vitakuja.
Eh?
Ya, unajua tabia ni kama magnet. Eh?
Okay.
Akijipenda atapendwa.
Mhm.
Akiwa mkweli yeye mwenyewe na watu watakaomjia watakuwa ni wakweli.
Mhm.
Sijui.
Okay.